إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza katika hadithi hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema katika hadithul Quds, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote yule ambaye kwamba atamfanyia uadui wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na makusudio ya wali katika hadithi hii ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yule mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo wali ambao kwamba kusudiwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule ambao kwamba atamfanyia wadui wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad adhantuhu bil harb, basi takuwa ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitangaza vita na Allah, hakuna shaka ndani yake kuwa mja kama huyu ataangamia katika hii dunia na kesho akhira. Aendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na hatojikaribisha mja wangu kwa kitu ambacho kwamba nakipenda zaidi kama kile ambacho kwamba nimemfaradhishia mja kama yeye. Kwa yule yule ambaye kwamba atajikaribisha kwa Allah kwa ibada ambazo kwamba ni lazima mja kama yeye uzifanye, basi hizo ibada Allah subhanahu wa ta'ala yazipenda. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, mja kama huyu ambao kwamba amejikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada za faradhi, hatoacha kujikaribisha na akaendelea kujikaribisha kwa Allah kwa kufanya ibada ambazo kwamba ni za sunna, ambazo kwamba si lazima kwa Muislamu kuzifanya, lakini mja kama huyu akazifanya ibada kama hizi mpaka akapata kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Aendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii ya Qudsi ya kwamba nikishampenda mja kama huyu, itakuwa masikizi yake na masikio yake hayasikizi isipokuwa yale yenye kumridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Na vile vile macho yake hayatotizama isipokuwa yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah humwepushia macho yake kutizama katika mambo ambayo kwamba ni ya haram. Wa yadahu allati yabtishu biha, na vile vile mikono yake hayatoshika isipokuwa sehemu ni zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rijlahu allati yamshi biha, na vile vile miguu yake mja kama huyu hayatokanyaga isipokuwa sehemu zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah humweka mbali mja kama huyu na kukanyaga sehemu ambazo kwamba ni za haram na zenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akiendelea kueleza fadhila tena za huyu huyu mtu mwenye kujikaribisha na ibada ambazo kwamba ni za sunna, wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Mja kama huyu akiniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yote ambayo kwamba yuko nao, basi Allah atamuitikia dua yake ile na kumtimizia yale mahitaji ambayo kwamba yuko nao mja kama yeye. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na vile vile akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala mja kama huyo kinga, basi Allah atamkinga na shari zote ambazo kwamba amemwomba yeye Allah ili amkinge. Ibadallah, tupata kuona katika hadithi hii katika miongoni mwa sababu za mja kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kujikaribisha kwake yeye kwa ibada ambazo kwamba ni za sunna. Na tukisema ibada za sunna zaingia ndani yake kila ibada ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutufaradhishia katika hii sheria, basi zote zaingia katika ibada ya sunna. Yaingia ndani yake kukisoma kitabu cha Allah na vile vile kumtaja Allah na kuswali zile swala ambazo kwamba ni za sunna, na vile vile saum ambazo kwamba ni za sunna na nyinginezo katika ibada ambazo kwamba ametuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam tuzifanye. Ibadallah, kwa kuwa ibada hii ya swala ni ibada ambayo kwamba ni kubwa na yenye fadhila nyingi sana ndani yake, ikawa basi faradhi yake ya hii ya swala ni bora kuliko faradhi zote ambazo kwamba alitufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile swala za sunna ndio zimekuwa bora zaidi ukilinganisha na ibada zingine za sunna ambazo kama ametuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam tuzifanye. Katika miongoni mwa fadhila ambao kwamba zapatikana ndani yake kwa yule ambao kwamba atashikamana na hizi swala ambazo kama ni za sunna. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح ونجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. فإن انتقص من فريضته شيء قال الرب عز وجل: انظروا هل لعبدي من تطوع، فيكمل بها ما انتقص من الفريضة، ثم يكون سائر العمل على ذلك. Atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ya kuwa jambo la kwanza ambalo kwamba atahesabiwa nalo mja siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in saluhat faqad aflaha wa najaha, endapo swala kama hiyo ya faradhi itafaulu na itakubalika na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mja kama huyo atafaulu na kuingia katika pepo ya Allah. Wa in fasadat, ama hii swala ya faradhi itakapofisidika na kuharibika ndani yake swala kama hii, basi mja kama huyo utakuwa amekula hasara siku ya Kiyama. Lakini kabla Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua maamuzi ya mja kama huyu na kumpeleka ima ni motoni ama peponi, atawauliza na kuwaambia malaika, yaqulu ar-rabbu azza wa jalla undhuru hal li'abdi min tatawwu, angalieni katika mja kama huyu kwa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha mja kama huyu aangaliwe katika amali zake, kama kuna amali ya sunna, kama kulikuwa na swala ambazo kama ni za sunna akidumu nazo mja kama huyu, fayukammalu biha man taqasa min alfaridha, ili akamilishiwe yale mapungufu ambayo kwamba yamepatikana katika swala yake faradhi. Thumma yakunu sairu al-amali ala dhalik, kisha amali zote zingine zitaenda katika mfumo huu ambao kwamba umeenda katika ibada hii ya swala. Ibadallah, hii fadhila moja tu yatuonesha umuhimu ambao kwamba patikana katika mtu ambaye kwamba atashikamana na hizi swala ambazo kwamba ni za sunna, ambazo kwamba si lazima kwa Muislamu kuziswali kama hizi swala kama hizi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ibadallah, katika swala ambazo kwamba ni za sunna ambazo kwamba nyingi sana ametuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane nazo, katika miongoni mwa sala hizo ni swala ambayo kwamba yajulikana kama qiyamul layl. Swala hii ndio imekuwa swala bora zaidi katika swala zingine zote za sunna. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu salati ba'da al-fariidati qiyamul layl, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea hii swala ya qiyamul layl asema afdalu salati ba'da al-fariidha, swala bora na ambayo kwamba yenye fadhila nyingi baada ya swala ya faridha, swala ambayo kwamba ni za lazima, basi ni qiyamul layl, ni mja kusimama usiku na kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ambayo kwamba watu wengi sana katika Waislamu wameghafilika katika swala hii na kuiswali katika mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani, na kuketi katika miezi mingine hii bila kuiswali swala kama hii. Na katika miongoni mwa fadhila ambayo kwamba tashikamana na swala hii ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi mja kama huyu. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea zile amali ambazo kwamba walikuwa wakizifanya wale watu ambao kwamba wako peponi, asema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sababu ambayo kwamba iliwapelekea watu kama hawa kuingia peponi, nyumba ambayo kwamba ni ya milele, walikuwa usiku wao wakiutumia katika kulala ni usiku mdogo sana, ama usiku mwingi wakiutumia katika kuswali qiyamul layl. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika zile time ambazo kwamba zakaribia kuingia alfajiri, basi walikuwa wakiketi wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ikawa ndio sababu yao kubwa ya kuwaingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina na kukutana na maansar akawaambia maneno haya, bali maneno haya si yao peke yao, bali yametuhusu Waislamu sote. Akasema, ayuha nas afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Enyi watu, enezeni salamu na musalimiane baina yenu kwa wengine, kwa yule ambaye kwamba unamjua na yule ambaye kwamba humjui. Wa at'imu at'am, na mulishe chakula kwa kuwasaidia wale ambao kwamba hawajiwezi katika chakula na kuwalisha. Wasilul arham, na vile vile muunganishe vizazi vyenu. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, vile vile swalini usiku hali ya kuwa watu wengine wameghafilika wamelala katika usiku kama huo. Tadkhulul jannata bisalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza malipo ya yule ambaye kwamba atashikamana na amali kama hizi, akasema ataingia peponi kwa amani mja kama huyu. Ibadallah, katika miongoni pia mwa sunna ambazo kwamba swala za sunna ambazo ametuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam tudumu nazo swala kama hizi ni swala ambazo kama ni kama sunanur rawatib, swala ambazo kwamba huswaliwa kabla ya swala na baada ya swala ambayo kwamba ni ya faridha. فعن أم حبيبة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من عبد مسلم يصلي لله في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. أسمى Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hatoswali mja Muislamu rakaa 12 ambazo kwamba ni rakaa 2 kabla al-fajr na rakaa 4 kabla adh-dhuhr na rakaa 2 baada adh-dhuhr na rakaa 2 baada al-maghrib na rakaa 2 baada al-isha. Hatoswali mja kama huyu swala hizi tatawuan ghaira faridatin, swala ambazo kwamba ni za sunna na wala sio za lazima swala kama hii, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mja kama huyu atamjengea pepo, atamjengea nyumba katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Ibadallah, lau mmoja katika sisi atapatiwa katika dunia hii ufunguo wa nyumba, aambiwe hii nyumba itakuwa ni yako, maisha yote itakuwa hii nyumba ni yako, ile furaha ambayo kwamba atakuwa nao yule mja hakuna mfano wake kama huyo. Sasa vipi wewe utapatiwa nyumba peponi, katika nyumba ambayo katika sehemu ambayo kwamba watu wataishi milele, ukajengewa nyumba siku ya Kiyama?
Vipi fadhila kama hiyo mtu ataiacha na kuiacha iende bure tu? Ibadallah, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa hasa ahlus sunna. Ikiwa sisi tutazembea katika kushikamana hizi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tutaziacha sunna kama hizi mpaka zikafa sunna kama hizi zikawa ni sunnatun mahjura, je, tutarajia kwa ahlul bid'ah wad dalal, wale ambao kama ni wenye kuzusha katika dini na wapotofu, ndio wataziuhisha sunna hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam? La wallah, hawawezi kuziuhisha sunna kama hizi, isipokuwa sisi sema kwamba wenye kujinasibisha na ahlus sunnati wal jamaa ndio tusikamate sunna hizi na tuzishikeni kwa nguvu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa'alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin addu 'alayha bin nawajid, na wahusieni mshikamane na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu, na muzishikeni sunna kama hizo kwa meno ambayo kwamba ni ya magego, kwa kumaanisha kwamba sunna hizi tuzikamateni kwa mikono miwili na tuzifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tukimalizia khutba yetu hii, tankumbushana katika saumu ambayo kwamba iko mbele yetu imetukabili katika mwezi huu wa Muharram, ambao kwamba ni saumu ya Tasua na Ashura. عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza katika saumu hii ambayo kwamba ni ya Tasua na Ashura, akieleza fadhila ambayo kwamba patikana ndani yake, asema siyamu yaumi Ashura, kufunga ile siku ambayo kwamba ni ya Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa utasamehewa mja kama huyo madhambi yote ambayo kwamba alikuwa akiyafanya katika kabla yake. Na madhambi ambayo kwamba kusudio hapa ni madhambi madogo, ama madhambi makubwa yahitaji mpaka mja atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فنسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.